You can have that. Unaweza ukawa na imani na ni kitu kizuri. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Maneno ya madhabahuni, imani peke yake haitoshi. Usipoheshimu madhabahu, maandiko ni mengi sana na nitakupitisha. Usipoheshimu madhabahu, neno la madhabahu halitafanya kazi. Unapoipa thamani na kuiheshimu madhabahu, neno la madhabahuni linafanya kazi kwako. Na usipoipa thamani na kuiheshimu madhabahu, neno la madhabahuni halitafanya kazi kwako. Sio neno la mtumishi litakalo kufanikisha, lakini ni neno la madhabahu, kwa sababu neno ambalo mtumishi analitoa sio neno lake, ni neno limetoka kwenye madhabahu. Jitahidi sana kuheshimu madhabahu. Namna ya kuheshimu madhabahu ni somo ambalo pia nadhani tutaendelea kufundisha. Kuheshimu madhabahu ni kutii maelekezo ya madhabahuni. Kuheshimu madhabahu ni kutii maelekezo ya madhabahuni. Sasa maelekezo ya madhabahuni ni mengi. Tutaendelea kusaidiana, nitaendelea kukufundisha namna ya kuheshimu madhabahu. Namna ya kuheshimu madhabahu. Tutaendelea kusaidiana, lakini kwa kifupi sana ni kufuata maelekezo na taratibu za madhabahu hiyo husika, kwa sababu madhabahu pia zinatofautiana. Kuna zile general, kuna zile maelekezo general ambayo yapo kwenye kila madhabahu, lakini pia upako unatofautiana. Upako wa madhabahu ya siri za Biblia ni tofauti na upako wa madhabahu nyingine. Upako wa madhabahu A ni tofauti na upako wa madhabahu B. Madhabahu A inafanya kitu fulani, madhabahu B inafanya kitu fulani, labda madhabahu C inafanya kitu fulani, iko hivyo. Kwa hiyo kwa sababu upako wa madhabahu ya siri za Biblia ni tofauti na upako wa madhabahu nyingine, maanake kuna utaratibu maalum wa upako wa madhabahu ya siri, wa madhabahu ya siri za Biblia itakuwa na utaratibu mwingine, kwa sababu ina upako mwingine ambao haufanani na upako wa madhabahu nyingine. Kwa hiyo kuna kitu huku kinaweza kikaongezeka kikawa cha tofauti kabisa na hakifanani kwenye madhabahu nyingine unayoijua, kwa sababu upako wake ni wa tofauti na upako. Kwa hiyo hatufananishi madhabahu kwa namna hiyo, kwamba mbona huku hatutoi sadaka hii, mbona huku tunatoa, mbona huku hatufanyi hiki, mbona huku tunafanya, kwa sababu kuna utofauti wa upako kwenye madhabahu fulani. Sasa ukitegemea tu nilichokuwa nakifanya kwenye madhabahu fulani ndio nikifanye na kwenye madhabahu hii, maanake unalazimisha upako wa kule uupatie huku, utafeli. Ndo pale ambapo wenzako wataendelea kushuhudia matendo makuu ya Mungu, kwako hamna kitu. Kuna vitu nakufunulia na vitakusaidia, vitakusaidia sana. Nimekueleza kwa habari ya siri ya mafanikio yako ya kiroho na kimwili ambayo imebebwa kwenye madhabahu. Madhabahu ni mahali pa siri sana ambapo pamebeba maisha yako ya siri ama mafanikio yako, pamebeba siri, pamebeba password code, pamebeba maelekezo ya siri sana ambayo yanakufanya wewe ufanikiwe. Na ndio maana kuna mafanikio mengine ambayo unaweza ukayapata kwenye maisha yako hata wewe mwenyewe haujui, kwa sababu ni siri na haijafunuliwa hata kwako, lakini umefanikiwa. Yaani tukijaribu kusema imewezekanaje ukaingia kwenye ndoa wakati ndugu zako na wengine wote wameshindwa, wewe mwenyewe haujui kuelezea. Inawezekanaje umeingia kwenye haya mafanikio? Yaani how come umeingia kwenye haya mafanikio ghafla? Nini kimetokea hapa katikati? Unaweza ukatamani sana kueleza kwa sentensi ambazo tunatakiwa tuelewe, lakini bado tusikuelewe, na hata wewe mwenyewe unasema mwisho wa siku sielewi hata mimi imekuwaje. Lakini just God did it. Unabaki tu kusema God did it. Mungu amefanya. God did. Mungu amefanya. Mungu amefanya. Amefanyaje mimi sijui. Ndo kama yule ndugu ambaye alipata uponyaji, alipata msaada wa Yesu, wakawa wanajaribu kumpeleleza imewezekanaje, imefanyikaje, utaratibu. Anasema mimi hayo yote sijui, ninachojua ni kwamba nimepona. Ninachojua ni kwamba mimi ni mzima sasa. Ninaona sasa, niko sawa. Kwa kuna hayo mazingira. Kwa madhabahu imebeba siri ambazo wakati mwingine hata mafanikio ambayo tunafanikiwa kwenye madhabahu hata sisi hatujui. Hata sisi hatujui imewezekanaje. Lakini kuna password ambazo huwa zinaachiliwa na madhabahu, kwa sababu madhabahu ni mahali pa siri palipobeba siri za mafanikio yako. Na nimejaribu kukuonyesha na kukueleza wazi kabisa kwamba madhabahu haichaguliwi kibinadamu. Kwa akili za kibinadamu hauwezi ukachagua madhabahu, kwa sababu imebeba siri nyingi sana za hatima ya mtu. Hatima yako inabebwa na madhabahu. Hatima na destiny ya maisha yako inabebwa na madhabahu. Kwa hiyo hauwezi ukaichagua kibinadamu, kwa sababu ukiichagua kibinadamu unaweza ukaichagua kutokana na maisha ulionayo sasa hivi. Lakini madhabahu in reality, kiuhalisia, madhabahu inaona mpaka kesho yako, inaona namna ambavyo utatembea kwenye kusudi lako. Kwa hiyo madhabahu yenyewe haipaswi kuchaguliwa kwa macho ya nyama, kwa kutazama, labda kwa sababu Innocent Mashauri ni handsome, nataka niende kanisani kwake, ama ni mtu fulani anahubiri vizuri, nataka niende kanisani kwake, ama kanisa lake ni bora, ni zuri sana, nataka niende, ama kwa sababu anafanya hiki na hiki, ama kwa sababu tu wako mtandaoni, naweza nikawafuatilia nikiwa popote. No, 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 no. Usiichague tu madhabahu kwa sababu tu labda iko mtandaoni inaweza ikakusaidia popote. Hapana. Madhabahu hatuzichagui kimwili kwa macho ya kibinadamu. Ni mahali pa rohoni pa siri. Manake hatima yako ndo inakuchagulia madhabahu ya kukaa na kulishwa pale. Kwa bahati mbaya sana, wengi mnadhani mpo kwenye madhabahu, siwezi kuzungumzia madhabahu zingine, lakini wengi mnadhani mpo kwenye madhabahu ya siri za Biblia kwa bahati mbaya, ama kwa sababu iko mtandaoni, so mnaweza tu mkasikiliza anytime you like, you want, anytime unaweza tu ukawasiliana na mtumishi. Yani kuna watu mmechukulia tu kawaida, yani madhabahu ya siri za Biblia, hii madhabahu kwa sababu iko mtandaoni, so you take it for granted like ni kitu tu cha kawaida. So the way unaitreat hii madhabahu ndo the way ambavyo itakutreat wewe. Hauko hapa kwa bahati mbaya. Mungu anaijua kesho yako. Mungu aliyeweka destiny, hatma ya maisha yako ndani yako, anajua unahitaji chakula cha kiroho cha aina gani ambacho kitakusaidia uweze kulijua kusudi na kutembea kwenye kusudi. Hiyo ndo point ya msingi. Kulijua kusudi la kwako na kutembea kwenye kusudi lako kunahitaji aina fulani ya chakula. Sasa kuna watu ambao hawapo kwenye hii madhabahu ya siri za Biblia. Kuna mambo mawili. Wakati mwingine labda hawatakiwi kula chakula hichi, labda ni kigumu sana, kizito sana kwao kutokana na kusudi ambalo wamelibeba kwa wakati huu, ama adui anawachelewesha. Kwa hiyo kuna namna tofauti ambayo inaweza ikawa inazuia watu. Lakini kwa wewe ambaye uko hapa, unatakiwa uelewe wazi kabisa kwamba chakula ambacho unalishwa kila siku madhabahuni ni kwa ajili ya kulijua kusudi lako na kuliishi kusudi lako. Chakula cha madhabahuni. Kwa chakula cha madhabahuni ama kusudi lako ama hatima yako, your destiny, ndio inakuchagulia madhabahu ya kukulea. Bwana Yesu atusaidie sana. Wazazi ambao unao waliokuzaa, whether wapo au hawapo, lakini wazazi waliokuzaa, Mungu aliwaamini akakupitisha wewe kwenye hiyo familia, akakupitisha wewe kwa huyo baba na huyo mama, kwa sababu Mungu kwanza aliwaamini. Mungu alivyowaamini akakupitisha wewe hapo. Usije ukadhani kwamba umezaliwa kwa huyo baba na huyo mama kwa bahati mbaya. No, it is not by mistake, wala hata sio mistake. Sio bahati mbaya. Sio bahati mbaya. Ni kwa kusudi kabisa. Kama neno la Mungu kwenye Yeremia, Mungu anajaribu kusema kwamba kabla sijakuumba nalikujua, kabla haujawa katika tumbo la mama yako na kabla hujatoka. Anasema alikujua akakutakasa. Anazungumzwa Yeremia, lakini pia inazungumzwa kwa habari ya maisha yako. Manake God, Mungu alikujua wewe kabla hujazaliwa. Mungu alikujua wewe kabla haujakaa kwenye tumbo la mama. Mungu alikujua kabla haujatoka. Manake kama alikujua kabla ya misingi ya dunia, alikujua wewe kabla hujazaliwa. Manake yeye ndo anachagua wazazi wako awe fulani na fulani. Jitahidi kunielewa. Awe fulani na fulani, awe fulani na fulani. Sio kitu cha coincidence, sio kitu cha bahati mbaya ama kitu tu like kimetokea tu like kimetokea. No, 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 no. Hii kitu imekuwa planned. Hii kitu ilipangwa na Mungu. Manake kama maisha yako yalipangwa na Mungu ya kwamba utapita kwenye mikono ya baba huyu na mikono ya mama huyu na utakuwa kwenye hii familia, manake ni wazi kabisa unatakiwa uelewe ya kwamba hata hatima yako ndo inakuchagulia. Hatima ambayo Mungu ameweka ndani yako ndo inayokuchagulia madhabahu gani ukae hapo na ule ukue kiroho. Madhabahu gani? So hatujichagulii kibinadamu. Mimi kwenye madhabahu niliyopo wala sijajichagulia kibinadamu. Na kwa bahati mbaya sana nasikitika kuona leo hii watu ni watu ambao wamekuwa wakitangatanga kwenye madhabahu nyingi. Manake sofa mpaka sasa unashindwa kuelewa ni madhabahu gani ambayo inakubeba na inakutambua na inakushikilia. Naomba tuendelee kukumbushana. Siku kadhaa zilizopita nilizungumza kwa habari ya jina fulani la Mungu ambalo ukilitamka kwenye maombi yako, kama kuna watu wanakumbuka, nilikuwa nafundisha nikafika hapo kwamba kuna mahali ukimwita Mungu kwa jina fulani kwenye mazingira fulani haikwepeki, ataitika. Sasa yote haya yanapatikana kwenye package ya madhabahu, kuijua madhabahu, kuijua madhabahu, kwa sababu utakapokuwa connected na madhabahu, hata namna ambavyo utamuita Mungu kwa namna fulani ambayo anategemea kuitwa. Mungu awabariki mnaokumbuka. Hii tutaendelea kuifundisha na endelea tu kunikumbusha, lakini ipo ndani ya hii package ya madhabahu. Ipo ndani ya package ya madhabahu. Madhabahu hatuchagui kibinadamu. Ukisoma na mimi kitabu cha Kutoka sura ya 20, ukianza mstari wa kwanza kabisa ukasoma chapter nzima, sura yote ya 20, kuna vitu vingi utavielewa kwa sababu ina mistari 26, almost mistari kama 26. Lakini natamani twende kusoma kuanzia mstari wa 24, kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 24.
Kwa kubrief tu kidogo, Mungu anatoa maelekezo kwa habari ya kujenga madhabahu na namna ambavyo utaitumikia ile madhabahu, maelekezo ambayo yanatakiwa yafanyike kwenye vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike ndani ya madhabahu. Mungu anajaribu kutoa maelekezo hapa kwenye ile andiko, na nitakusomea kuanzia mstari wa 24, lakini ukipata muda naomba usome sura yote ya 20, sura yote ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 26, lakini kwa sababu ya muda nitakupitisha tu kwenye mstari wa 24, labda nitaangalia kama tunaweza tukaendelea mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu, kufanikiwa kwa mtu hapa duniani sikiliza hii sentensi itakusaidia. Kufanikiwa kwa mtu ama mafanikio ya mtu hapa duniani yanategemea sana na maamuzi ya madhabahu inayombeba. Okay, kwa kurahisisha, mafanikio ya mtu ama mafanikio yako yanaamuliwa na maamuzi ya madhabahu. Nimetoka kuzungumza dakika chache zilizopita na nilizungumza kwa habari ya laana na changamoto ambazo unazipitia ni maamuzi ya madhabahu. Lakini pia hata mafanikio yako, kufanikiwa kwako kunategemewa sana na maamuzi ya madhabahu ambayo inakubeba. Kama vile ilivyo katika kufeli na kufaulu pia kunategemewa na maamuzi ya madhabahu. Hatukai kwenye madhabahu fulani. Nisikilize, kwa nyakati tulizonazo, nyakati hizi za mwisho, hatukai kwenye madhabahu fulani kwa sababu tunajisikia kukaa kwenye madhabahu fulani, au kwa sababu tumeamua kukaa kwenye madhabahu fulani, au kwa sababu tumeamua kuwa connected na madhabahu fulani. No, tunakaa kwenye madhabahu fulani na kulishwa kwenye madhabahu fulani kwa sababu ya aina ya chakula kinachopatikana pale, na ni chakula ambacho kinasaidia hatima zetu, kinasaidia destiny tulizonazo. Kila mtu ana hatima tofauti. Mimi hatima yangu ni tofauti na ya kwako, tunatofautiana. Manake kama hatima yangu ni tofauti na ya kwako, hata chakula lazima kitakuwa tofauti, kwa sababu hatima zinatofautiana. Kama mimi ni mnene na natamani kupungua niwe mwembamba, na wewe ni mwembamba unatamani kuwa mnene, manake tutakula chakula lakini kutakuwa na virutubisho tofauti, kitakuwa chakula tofauti. Ni chakula lakini ni tofauti. Manake mimi nitazingatia kile ambacho aidha kinanipunguza kwa sababu labda mimi ni mnene, ama kinaniongeza kwa sababu labda mimi ni mwembamba, na itakuwa ni tofauti na kwako pia. Na hivi ndio vitu ambavyo vinapatikana kwenye madhabahu. Inategemea unataka nini kwa ajili ya hatima yako. Kitu gani kinahitajika ndani ya hatima yako kinapatikana kwenye madhabahu. Somo lisiwe gumu na kuombea somo lisiwe gumu, kwa sababu ni somo ambalo tutatembea nalo kwa kipindi kidogo. Kwa kipindi kidogo Roho Mtakatifu ananionyesha vile upana wake ulivyo. Kwa kipindi kidogo tutatembea nalo. Madhabahu imebeba siri za mafanikio yako, na mafanikio ni siri za mtu. Ndio maana kuna watu wengine, naomba tu nipate dakika chache nikamilishe, nimalize. Ndio maana kuna watu wengine unaweza ukashangaa mahali anaposali kwa macho ya nyama ya kibinadamu ya kawaida ni kama haendani na pale anaposali. Jitahidi kuelewa. Mpaka unaweza ukajiuliza, hata usipomuuliza yeye, ukaanza kujiuliza wewe, anafuata nini kule? Labda mbona kanisa liko mbali? Mbona mtumishi yuko mbali? Mbona ni kanisa la kawaida? Mbona kama Yesu anafuata nini kule? Nisikilize nikwambie kitu. Siri ya mafanikio yake ipo kwenye ile madhabahu. Listen careful, itakusaidia. Siri ya mafanikio yake ipo kwenye ile madhabahu. Na kuna wengine wataingia kwenye madhabahu fulani kwa sababu wanaona kama tu kibinadamu kwa macho ya nyama ni kama wanafanana nayo, lakini kumbe unapotea. Ndio maana kitu kimoja nataka nikusaidie, jijue we ni nani na umebeba nini na madhabahu gani inakufaa. Kwa hiyo unapokuwa kwenye madhabahu, kwa mfano sasa hivi upo hapa kwenye madhabahu, ni rahisi sana Roho Mtakatifu akakusaidia ukaitambua kesho yako, ukajua hatima yako, your destiny, hatima yako. Utakapoijua hatima yako, manake utajua kabisa nipo kwenye madhabahu sahihi kwa nyakati hizi nilizonazo, na hiki chakula ninachokula kinalisha hatima yangu, kwa sababu silishwi chakula ili nishibe ninenepe. Listen, watu waliobeba hatima ni watu kama wajawazito, watu ambao wana kusudi, ni watu ni kama wajawazito. Mjamzito hali kwa ajili yake, hata zile taarifa ambazo anapewa na daktari sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya kile alichokibeba. Ndo maelekezo ambayo alipewa mama yake na Samson. Sijui kama unaelewa. Alipewa mama yake na Samson, usitumie hiki, usitumie hiki, usitumie hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Why? Sio kwa sababu ya mama yake Samson, kwa sababu ya kile alichokibeba. Manake ulichokibeba wewe ndo kinaamua ni chakula gani ule, mazoezi gani ufanye, madhabahu gani uwe chini ya mtumishi gani, kutokana na ulichokibeba. Lugha isiwe ngumu na Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa. Hakuna namna, I have to say, lazima nizungumze haya mambo, lazima niweke wazi haya mambo, hata kama ni magumu kwa namna fulani. Umezoea chakula cha maziwa kilaini, hakuna namna, tunapanda viwango, lazima tupande viwango, na kuna vitu lazima tufundishane. Usishangae kuniona mimi natoka mji mmoja kwenda mji mwingine kwa ajili ya madhabahu fulani.
Because I know. I know. I know.